Sasa itaanza liturujia ya kutoa daraja takatifu ya upadre. Mhashamu Askofu Mkuu atajongea mbele mahali palipoandaliwa, na kisha mkuu wa shirika kanda ya Tanzania Mheshimiwa Padre Kiwori atawatambulisha hawa mashemasi wetu na kuomba wateuliwe. Baada ya uteuzi huo, Baba Askofu Mkuu atatoa katekesi ya daraja ya upadri ambayo itafuatiwa na ahadi ya wateule hawa mbele ya askofu. Ahadi hiyo ni udhihirisho wa utayari wao kupokea daraja hili la upadri, madaraka haya ya upadre. Na baada ya hapo, mmoja mmoja atajongea mbele ya baba askofu kuweka ahadi ya utii. Tukumbuke kwamba padri anafanya kazi yake ya utume chini ya uongozi wa askofu na mkuu wake wa shirika kwa wanashirika. Baada ya ahadi hiyo, tutawaalika waumini wote tuungane na jeshi la malaika mbinguni pamoja na watakatifu wote kwa ajili ya kuwaombea hawa wateule kwa Mungu wanapopokea madaraka haya ya upadre, kazi hii kubwa na iliyo takatifu sana. Baada ya sala hiyo, sasa itaingia sehemu yenyewe ya adhimisho la sakramenti ya daraja takatifu, kwanza kwa kuwekewa mikono na askofu mkuu na baadaye mapadri walioko katika ibada hii waliovaa stola, na kisha itasaliwa sala ya kuwekwa wakfu, na baada ya sala hiyo wanafanyika kuwa mapadre. Tutawaalika mapadre walioandaliwa kwa ajili ya kuwavika rasmi kipadre, na baadaye watakabidhiwa, kwanza watapakwa mafuta matakatifu ya krisma katika viganja vya mikono yao kwa ajili ya kutakatifuza na kutakasa watu, ikiwa ni kazi mojawapo muhimu ya kuhani. Na baadaye watakabidhiwa vifaa vya kazi, mkate na divai, kwa ajili ya kuadhimisha misa takatifu. Na baada ya hapo watatakiana amani na baba askofu na mapadri, na itakuwa ndio mwisho wa sehemu hiyo ya daraja takatifu. Naomba nimwalike sasa mkuu wa shirika kanda ya Mashariki Mheshimiwa Padre Kiwori aweze kuwatambulisha hawa mashemasi wetu.
Wale watakaopewa daraja ya upadri wajongee hapa. Shemasi Erasto Kimaro wa Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Nipo.
Shemasi Octavian Hinju wa Bikira Maria Mama Yetu wa Msaada wa Daima.
Nipo.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba waweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadri.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Ndugu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu, wanaitwa sasa ya upadre. Fikirini kwa makini juu ya ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini ijapo hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, ya kuhani na ya mchungaji iendelee kutekelezwa bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre ili wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani, huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu zetu hawa ambao baada ya kufikiri sana wamewekwa
Sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo aliye mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao kujenga na kulikuza taifa la Mungu ili liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Ekaristi. Nao watafananishwa na Kristo. Nanyi wana wapendwa, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, mnaitwa mtekeleze huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu na kuhani pekee. Hivyo wagawieni watu wote neno la Mungu ambalo nanyi mlipokea kwa furaha. Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni ili msadiki mpate kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kwa makini kile mnachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa watu wa muaminio Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiunganishwa na dhabihu ya Kristo, ambayo kwa kufanywa umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo eleweni vizuri kile mtakachokitenda, igeni kile mnachokitimiza, maadhali mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana. Jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Na kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa. Mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku, yaani sala ya kanisa, mtamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mliitwa kutoka miongoni mwa wanadamu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yanayomhusu Mungu. Hivyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta sio mambo yenu wenyewe, bali yale yaliyo yake Kristo. Na hatimaye, wanangu wapendwa, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kichwa na kuhani, chini ya askofu na katika ushirika naye. Mjibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba yetu kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndio maana nawaalika mumkazie daima macho yenu Yesu Kristo, aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wanangu wapendwa, kabla hamjajongea kupewa daraja ya upadre, yawapasa kudhihirisha mbele ya watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuihubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifuzo wa watu wake?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kujiunga zaidi na zaidi hadi siku ya mwisho na Kristu kuhani mkuu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kumpa askofu wako na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu mwenyewe aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu mwenyewe alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie wingi wa mapaji ya mbinguni hawa watumishi wake aliyewateua kwa kazi ya upadre.
Tuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Ignasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, watakatifu Perpetua na Felicita, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominico, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Mtakatifu Vincent Maria Strambi, Mtakatifu Gema Galgani, Mtakatifu Gabrieli wa Bikira Maria wa Mateso, Mtakatifu Maria Goretti, Mtakatifu Karol Haubeni, Mtakatifu Erasto, Mtakatifu Octavian, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Dominiki Barberi, Mwenye heri Isidori Deloro, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu Na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo tusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili uwamiminie hawa watumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunawatoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili uwaweke wakfu, nao wakipokee kipaji hiki unachowajalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Uwe nasi, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipowaweka Musa na Haruni kuwatawala na kuwatakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyojaza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria ya kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, E Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie hawa wasaidizi wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mungu Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre, utie upya moyoni mwao roho wa utakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili. Wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi, e Bwana, wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, e Baba, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu wanaokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Kwa sala hiyo ya kuwekwa wakfu, sasa hawa ni mapadre. Tunawaalika wale mapadri walioandaliwa kwa ajili ya kuwavika mavazi ya kipadri wajongee mbele kwa ajili ya kufanya huduma hiyo.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka safi. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka safi.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Kristo.
Amina.
Pokea dhabihu za taifa takatifu la Mungu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Amina.